Kitabu cha Luka. Yesu anafanyaje? Anachinja. Akawakusanya wanafunzi wake wakachinja Pasaka. Ukisikia Pasaka maana yake ni kuchinja. Sasa kama Yesu alichinja, wewe ni nani uchinji? Wanakuambia damu ya Yesu imemaliza kila kitu. Damu ya Yesu ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Yesu alimwaga damu kwa ajili ya swala moja tu, ondoleo la dhambi. Kama kweli mtu ni mhubiri hawezi kunipinga kwenye swala kama hili. Lakini wengine ni chuki, yani sio kama anakupinga, yani chuki ndo zinazokupinga. Wivu wa maendeleo. Mungu amekuinua, amekupa labda kajina umaarufu kiasi. Unakutana na watu wanakupenda na nini, waumini wao wenyewe wanatupenda. Kwa hiyo ni wakati mwingine ni chuki tu. Ukipiga hatua ni chuki tu. Hawapendi kuona una trend trend hivi. Wanachukia hata unavonioji hivyo, wengine wanachukia. Najua naamini wanakuambia unamhoji wa nini yule, unampa airtime. Sasa wewe unajua unachokipata kwangu, mimi natoa madini, jamii napenda. Kwa hiyo hatuwezi kupinga. Yesu alichinja, mitume wote walichinja, manabii wote, hakuna nabii hajachinja. Sasa mimi sikufundishi ujinga, mimi nakufundisha akili. Asiyefanya kazi asile, tafuta hela, fanya kazi, acha kulala. Muda usimami, muda unakwenda, unategemewa. Jamii inakusubiri wewe. Pambana, mwaga jasho, usichague kazi. Umesoma kweli, lakini anza na kidogo. Mimi nafundisha maisha uhalisia. Sikwambii pokea gari, pokea nyumba, pokea sikwambii hayo mambo haya na wenzangu huko na ni wazuri tu, sio wabaya. Ila mimi kama mimi najua maisha ni kanuni na sheria ambazo lazima uzifuate ili uweze kufikia hayo unayotaka.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Wengi wanatamani kufahamu jambo hili ambalo limekuwa likileta maswali mengi sana kwa baadhi ya Watanzania. Wewe ndiye mhubiri wa kwanza Tanzania kwenye Ukristo kuleta swala zima la kuchinja. Umeonaje mapokeo yake yakoje?
Mapokeo yalikuwa yana changamoto. Unajua ni jambo lenyewe nilikuwa nimeshapewa hili, lakini kulileta katika society nitumia miaka 10 kufikiria namna ya kulileta, lakini wakati ulifika tu nikaamua kufanya liwalo na liwe. Hakuna muanzisha maono yoyote duniani ambaye anaweza akaanzisha jambo alafu likapokelewa vizuri. Hakuna. Kwa hiyo ni lazima tukubaliane na vitu kama hivi. Unapoanzisha jambo duniani hakuna atakayelikubali, inabidi wewe ndio ulikubali. Ukitafuta kulazimisha watu walikubali mwanzoni, utapata wakati mgumu sana. Kwa hiyo changamoto nyingi. Kwanza wahubiri wenzangu kuwa kinyume na mimi kwa asilimia naweza nikasema 90 na wengine wanakuchekea tu, unajua wewe na katoka India, anakuchekea tu mdomoni, lakini rohoni anakunja. Akitoka hapo anakusengenya, bwana anachinja huyo. Lakini jambo la ukweli linadumu. Mimi naamini kwenye ukweli kwa sababu ukweli unadumu. Uongo haudumu na huwezi kuutetea uongo ukashinda, na pia huwezi kuufukia ukweli ukashinda. Yaani chimba shimo lolote unalolijua wewe, alafu ufukie ukweli mle, utakuja tu juu. Wakati utafika watu watajua ndani ya shimo hili kuna ukweli, kwa sababu ukweli una tabia kujitetea na hauozi. Kwa mimi nafundisha vitu ambavyo haviozi, vitu ambavyo ni vya kweli, vitu ambavyo viko ndani ya vitabu vya dini zote. Kuchinja sio ushirikina. Kuchinja ni swala ambalo Mwenyezi Mungu analifanya kwa Ibrahimu, alilifanya kwa Adamu, mtu wa kwanza kuumbwa. Anachinja mnyama, anawafunika na ngozi ya mnyama. Kwa hiyo tukianza kutaka kubishana na mimi ndo sina uwezo wa kubishana na watu.
Issue ni kwamba watu wanapouliza maswali wanalinganisha ama wanatolea mfano kwamba Tanzania tuna wahubiri wakongwe wakina Kakobe, kina Mwingira na wahubiri wengine wengi. Sasa kama wahubiri wengine wakubwa hawa Tanzania hawajawahi kuzungumzia swala la kuchinja na wala hawajawahi kusema kwamba leo kuna ibada ya kafara kanisani. Sasa unapokuwa unafanya wewe, wanaona kama upo kinyume hivi na baadhi ya mambo ya Biblia Na kuwaleta watu kwenye imani tofauti kabisa kwenye kuchinja.
Inabidi tukubaliane kwamba Tanzania toka iwepo hakuwahi kutokea rais mwanamke, na sasa leo tuna rais mwanamke. Kwa hiyo wakubali pia kwamba hakuwahi kutokea mhubiri anayechinja, na leo ni mimi nachinja. Kwa hiyo tusikremu mambo. Kikubwa anafata mwongozo wa Biblia, ndio imeandikwa kwenye Biblia, ndio. Au haijaandikwa kuchinja? Imeandikwa mara ngapi?
Lakini kwenye Biblia huenda imeandikwa kuchinja, lakini sasa je, kuchinja huku ni huku unakofanya wewe ama walizungumzia kuchinja kwa namna nyingine kwamba
Kuchinja mnyama, kuchinja mnyama, yani kuchinja mnyama, yani imeandikwa kwenye Biblia kuchinja mnyama. Yesu mwenyewe alichinja. Luka, kitabu cha Luka, Yesu anafanyaje? Anachinja. Akawakusanya wanafunzi wake wakachinja Pasaka. Ukisikia Pasaka maana yake ni kuchinja. Sasa kama Yesu alichinja, wewe ni nani uchinji? Wanakuambia damu ya Yesu imemaliza kila kitu. Damu ya Yesu ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Yesu alimwaga damu kwa ajili ya swala moja tu, ondoleo la dhambi. Kama kweli mtu ni mhubiri hawezi kunipinga kwenye swala kama hili, lakini wengine ni chuki, yani sio kama anakupinga, yani chuki ndo zinazokupinga, wivu wa maendeleo. Mungu amekuinua, amekupa labda kajina umaarufu kiasi, unakutana na watu wanakupenda na nini, waumini wao wenyewe wanatupenda. Kwa hiyo ni wakati mwingine ni chuki tu, ukipiga hatua ni chuki tu, hawapendi kuona una trend trend hivi, wanachukia. Hata unavonioji hivyo wengine wanachukia. Najua naamini wanakuambia unamhoji wa nini yule, unampa airtime. Sasa wewe unajua unachokipata kwangu, mimi natoa madini, jamii napenda. Kwa hiyo hatuwezi kupinga. Yesu alichinja, mitume wote walichinja, manabii wote, hakuna nabii hajachinja. Kwa hiyo especially mwaka huu 2026 mimi nataka kuishi maisha yangu, sitaki kukaa kwenye debate na mtu, kwa sababu mtu anaingia kwenye debate hataki kuelewa, anataka mshindane. Mtu anataka kuelewa, anataka atakaa chini ya miguu yako akusikilize, na hakuna aliye tayari kukaa chini ya mtu amsikilize. Kwa hiyo tupo kwenye dunia ya competition, kwa hiyo lazima tukubali hilo na kila mmoja aishi maisha yake. We baki na dhehebu lako na mimi nibaki na dhehebu langu. We baki na mchungaji wako na mimi nibaki na waumini wangu niliopewa na Mungu. Umeelewa vizuri eh? We baki na kanisa lako na mimi nibaki na Embassy of God for All Nations, huduma yangu. Kwa sababu mimi siwezi kuwa mchungaji wa dunia nzima. Katoliki ndo kanisa kubwa duniani, lakini bado na mabranchi kibao. Wametoka humo, sijui Lutheran wametoka humo, Waluteri wametoka Katoliki. Kuna hawa Sabato nao wametoka Katoliki. Dini zote tunazoziona zimeibuka za Kikristo zimetokea Katoliki. Ukristo ulikuwa ni Katoliki. Sasa inakuwaje mimi au Katoliki ianze kuzipinga hizo dini kwamba inabidi wote warudi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo lazima waniache mimi niendelee na mambo yangu na mimi nawaacha waendelee na shughuli zao. Mwisho wa siku tutakutana kwenye meza ya hesabu.
Ishu kubwa ni kwenye meza ya hesabu.
Meza ya hesabu tu, kwa sababu mimi siamini kwa hao watu wanamtaja Mungu wote wote waenda mbinguni. Kikubwa ni kutenda mema duniani. Ndio maana mimi kuna mambo nikiongea, ndugu mwandishi wa habari, naweza nikaleta taharuki kubwa sana kwenye jamii.
Okay. Lakini unapoonekana kwamba unapoteza watu, unapoteza kondoo kulingana na mafundisho yako, je, kondoo wako wanaonaje the way unavyoshambuliwa?
Sasa mimi siongozi watu kihisia, mimi naongoza watu kiakili. Tumia akili yako. Huwa nafundisha afu nawaambia usikurupuke kusema amina. Nielewe kwanza. Usije kusali kwa IPM, nifuatilie kwanza. Yaani wewe nifuatilie kwanza. Usikurupuke tu. Sababu nina vitu vigumu. Sasa kwa hivi vitu vigumu ili kuvimeza, lazima pia uwe na roho ngumu. Kwa hiyo hamna kuruta hapa kwangu. Wote makomando hawa.
Sawa.
Tuchukulie mfano wale wasaidizi wangu wale. Mimi na black belt. Si ndio? Sasa haiwezekani useme eti wale wananilinda mimi, alafu wale eti wana mkanda mweupe. Yaani kitu hakiwezekani. Sasa mimi ndalindwaje na mtu ajue kupigana? Ndalindwaje na mtu hawezi kupigana na ninja? Mimi sio mzembe na siwezi kutembea na wazembe. Na waumini wangu wote, hakuna muumini mzembe hapa kichwani.
Kichwa.
Yes.
Wale si watu wa kawaida.
Wako smart na wote wanaonifuatilia mtandaoni.
Smart.
Wako smart. Huwezi kunielewa mimi bila kuwa smart hapa. Sasa mimi sikufundishi ujinga, mimi nakufundisha akili. Asiyefanya kazi asile, tafuta hela. Fanya kazi, acha kulala. Muda usimami, muda unakwenda, unategemewa. Jamii inakusubiri wewe.
Pambana, mwaga jasho, usichague kazi. Umesoma kweli, lakini anza na kidogo. Mimi nafundisha maisha uhalisia. Sikwambii pokea gari, pokea nyumba, pokea, sikwambii hayo mambo haya na wenzangu huko na ni wazuri tu, sio wabaya. Ila mimi kama mimi najua maisha ni kanuni na sheria ambazo lazima uzifuate ili uweze kufikia hayo unayotaka.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTVTanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.